Njile kwa nyimbo. Na nikukaribisha tena asubuhi hii ya leo. Mungu amekuwa mwema kwetu, ametuamsha salama. Hakika jina la Bwana litukuzwe. Amekuwa nasi kwa juma zima. Wengine tulikuwa katika za makambi, na leo tunamshukuru Mungu kwa kuyahitimisha kwa kishindo. Bila shaka na wewe juma lako limekuwa zuri kwa namna ya pekee. Mungu akubariki na karibu tena. Baba na Mungu wetu uliye juu mbinguni, tunakushangilia na kulitukuza jina lako, kwa sababu tunauona kwa hakika mkono wako katika maisha yetu. Kuamka tu ni muujiza tosha. Kuishi katika ulimwengu uliojaa fujo, maradhi, magonjwa, vita, chuki, husuda, nao ni muujiza wa namna hii. Ingawa shetani anatujeruhi kwa namna moja au nyingine, analeta udhaifu katika miili ya watoto wako. Wapo wenzetu ambao hawajisikii vizuri asubuhi ya leo, wakiwa na wagonjwa majumbani mwao, mawodini, mahospitalini na vitandani. Tunaomba kwa ajili ya watoto wako uliowapatia ujuzi na uwezo, madaktari, manesi, wauguzi na matabibu. Baba, endelea kuwatumia kwa namna ya pekee wanapopoza na kugusa udhaifu na maradhi ya watoto wako, wale wanaokutumainia ukawaponyeshe. Tunaomba kwa ajili ya familia zetu, baba katika familia, mama katika familia, endelea kuwa mkuu wa kaya na familia, ukimsaidia mama siku zote kalia kiti cha utii na baba kalia kiti cha upendo. Mungu wetu, Baba yetu uliye juu mbinguni, tunaomba kwa ajili ya watu walio katika mazingira magumu, maeneo mapya ambapo injili inafika kwa shida. Tunaomba moyo wa ukarimu kwa umwagwe kwa watoto wako, waweze kutoa na kujali kazi yako, kutumikia na kuhubiri katika saa hizi za hatari. Mungu wetu na Baba yetu, tunayo mengi ya kukueleza, ila asubuhi hii zungumza pamoja nasi zaidi sana, ukatubarikie, ukatutakase, ukaturehemu na kusamehe dhambi zetu. Somo lilo mbele yetu tunapoenda kulihitimisha, aweke hitima yake katika jina la Yesu Kristo, amen. Okay, asubuhi ya leo tumekuwa na somo, endelezo wa somo ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema ni mrembo lakini ana meno matatu. Baada ya kufuatilia wale tulioenda sambamba, ni somo ambalo lilikuwa likijielekeza sana hasa katika matukio ya yule mwovu Ibilisi Shetani. Nianza kusoma kitabu cha Ezekieli, tunaona ya kwamba Shetani ni kiumbe ambaye ni mwenye hila nyingi, ni mwenye hila nyingi na ana uzoefu mkubwa wa kumsumbua mwanadamu, ana uzoefu mkubwa wa kuwayumbisha malaika, ana uzoefu mkubwa wa kutatanisha mbingu na kugawa wakazi wa mbinguni, malaika aliyoshuka nao. Nabii Isaya alisisitiza vile vile moyo wake huwa unajiinua. Na Ufunuo sura ya 12 aya ya 7 hadi ya 9 ilidhihirisha wazi ya kwamba hata vita hufanya inapobidi. Alifanya vita mbinguni, maana yake alileta machafuko, alileta uasi, na mahala pake hapakuonekana juu mbinguni. Qurani sura ile ya 7 aya ya 16 na 17 na ile ya 38 inatuonyesha baada ya shetani kuanguka, yeye sasa makao yake na makazi yake ni duniani, sehemu zile nzuri ndizo anakaa yeye hujipenyeza. Mama White akiandika habari za Lucifer katika kitabu kile cha The Great Controversy, Pambano Kuu, kile kenye kichwa kidogo kinachosema adui aliye macho. Mama White anasema ya kwamba huyu adui ni adui aliye macho. Kwanza ni mtatanishi, yeye anaingia kila mahali kuleta utatanishi. Mama White akasema anajipenyeza katika mabunge ya sheria, anaharibu hata mabunge, anajipenyeza kule, anaweka hila zake.
ili kwamba mataifa yasimche Mungu, wamwache kumtaja Mungu katika shughuli zao za kitaifa, katika shughuli zao za kuleta maendeleo, wabaki yeye akiwaongoza. Ni adui mtatanishi, anaingia kila nyumba, kila kona, kila ofisi akileta utata. Anaingia katika vyombo vya kutoa sheria, katika mahakama, huyu adui anaingia kila mahali, nyumba za ibada, na haishii hapo, anaingia kila nyumba. Lengo lake ni kufanya utata na kutatanisha. Huyu ndio tuongea habari zake, na Qur'ani inaeleza kwamba maisha yake yote yeye anaishi mahali pake mbinguni alipopoteza, na hivyo alipoka miliki ya wanadamu duniani, ndiko sasa mahali anapofanya fujo zake, yeye akiwa na mapepo machafu, pepo wabaya, majini na kila namna. Yeye hujigeuza. Unaposoma Wakorintho wa pili sura ya 11 aya 13 14, tuliona ya kwamba mrembo huyu yeye shetani haji kwa sura mbaya, hata kuja kwa kukutisha, anakuja kama kiumbe mwenye hekima. Kwa wenye hekima yeye hujipendeza kwao kuwa na hekima zaidi. Ndio maana Yesu alionya Mathayo 24 mstari wa 4, angalieni mtu awaye yote asije akawadanganya, kwa sababu kipindi hiki cha mwisho maarifa yameongezeka, watu wanasafiri kwa kasi, ugunduzi umeongezeka, ugunduzi wa vyakula, ugunduzi wa mavazi, ugunduzi wa vitu vya kupaka, naye hujipenyeza katika hivyo ili kuwamaliza watoto wa Mungu. Katika ugunduzi wa kisasa ameongeza maarifa, vyakula vya muda mfupi, kila kitu cha muda mfupi, yani fast fast. Watu hawapendi vitu vya muda mrefu, watu wanapenda vitu vya njia fupi. Kwa hiyo yeye hulala nao mbele wanadamu kule wanakoenda, anaenda na wakati. Kwa hiyo shetani ana mbinu nyingi, anapotaka kumwangusha mtu humuwinda kwa uhakika mpaka aweze kumwangusha. Kwa hiyo ile Wakorintho wa pili sura ya 11 aya 13 14, kwamba si ajabu shetani mwenyewe hujigeuza ili ajifanye kama malaika wa nuru, hata kujifanya kama ni watumwa wa Mungu. Shetani leo anajifanya ni mwanasiasa mzuri. Shetani leo anajifanya kama ni mchungaji, kama nabii mzuri. Shetani leo anajifanya kama mwanauchumi mbobezi. Shetani leo anajifanya kama mama mlimbwende mzuri, mrembo mzuri, mabinti wazuri. Yeye hujigeuza, hana umbo maalum. Anaweza akaja kama binti mrembo, anaweza akaja kama mbwa, anaweza akaja kama ndege, anaweza akakipagaa kitu chochote. Wala si ajabu. Kumbuka bustanini Edeni alitumia kiumbe kizuri, nyoka. Kwa Biblia inasema the serpent beguiled the woman. Alimdanganya, alimlaghai mwanamke kwa umbo la mnyama mzuri ambaye Eva alipenda kucheza naye. Alipenda miongoni mwa viumbe ambavyo mwanadamu alipenda alikuwa ni nyoka, ana macho mazuri, ana rangi nzuri, akatumia kile. Picha ni nini? The devil, shetani kila siku atatumia kitu unachokipenda kukuangusha, kwa sababu Yakobo 1 sura ya 15 inaongelea njia yake anayoitumia ni tamaa, na tamaa ni desires, what you desire most, kinachokuchukulia muda mrefu atatumia hicho. Kwa hiyo sio ajabu, ndio maana nikawa nimekuja na hili wazo kwa juma zima kwamba huyu adui shetani anatumia njia hizo. Ndio maana tunatafuta somo ambalo kiukweli katika lugha tu ya kawaida ilikuwa ni lugha ya picha, kujaribu kuleta mawazo yako karibu kwamba huyu ni mrembo sana, ila ili uweze kumbaini yeye ana meno matatu. Maanake ukimwona kabla hajaongea atakuvutia vizuri sana, ila namna ya kumbaini kinywa chake kabakiza meno matatu. Ni ajabu kukutana na mtu mrembo mzuri, lakini ukimwangalia vizuri mdomoni mwake ana meno matatu, jino moja tu na mawili ya chini, na jino la juu tulisema hiyo ndiyo tamaa. Alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba, kila mtu huwa na matamanio yake, kila mtu. Ndio maana mwanadamu anafanya chochote anachoweza kufanya ili atimize matakwa yake. Mwanadamu ana matakwa na ana mahitaji.
wants and needs. Katika yote hayo, usipomtanguliza Mungu utamwangukia huyu mrembo. Kwa hiyo tamaa ikishakuchukua mimba huzaa dhambi, na ile dhambi ikishakukomaa huzaa mauti. Sasa asubuhi ya leo nilishazungumzia kwa undani kwa juma zima tamaa ni nini na juu ya tamaa, lakini pia tukazungumzia habari ya dhambi mpaka ile siku ya jana. Leo ninaomba kuhitimisha somo langu na kutoa shukrani zangu za dhati kwa namna ambavyo nimepata nafasi hii. Ninapoenda kumalizia, basi nikurejeshe katika vyanzo ya Biblia, kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3. Baada ya uumbaji kuwa umekaa vizuri, Biblia inasema ya kwamba basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu akasema msiale wala msiyaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa leo ninamalizia sehemu ya somo hili wa Yakobo 1:5. Jino la mwisho kabisa la shetani ni kifo, death. Kule mwanzo Mungu alimwambia mwanadamu taratibu wa kuishi na akamweleza, siku utakapoacha kuishi kama nilivyokueleza, ukila matunda ukayagusa matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, the knowledge of good and evil, once you touch that. Huyu shetani, huyu mrembo, silaha yake kubwa ni kuhakikisha yale maarifa kwamba mkiyajua matunda ya mema na mabaya. Sasa tamaa yote anayoleta huyu si tamaa ya mema, ni tamaa ya mabaya, na siku mtakapokula hakika mtakufa. Sasa kifo mnapomalizia nacho ndiyo zao la mwisho la kazi ya mwanadamu. Kifo. Kwa nini Mungu aliweka kifo? Kifo kinakuja kuleta ahueni kwa mtu wa Mungu. Kifo sio habari mbaya. Ngoja niandike vizuri hapa, tuongelea vifo vya aina na nimalize somo langu siku ya leo. Kifo alichokuwa akikiongelea Bwana hapa ni kupotea, kwamba ewe mwanadamu, kama utaacha kuishi sawasawa na mapenzi yangu, hakika surely you shall die. In other words, surely you shall fade away, you will be no more. Hutaonekana tena, hautakuwepo tena, ndiyo itakayokuwa mwisho wako, kwa sababu utakuwa umejiachaniza, umejitoa katika chemchemi ya uzima, katika mti wa uzima. Ndio maana Yesu alikuwa akifundisha akisema, tawi haliwezi likastahimili kuishi pasipokuwa na mti wake, kwamba nyinyi ni matawi na mimi ni mti wa uzima. Kwa hiyo tukitaka kuendelea kuishi, lazima tawi liendelee kubaki katika mti wake. Kwa Yesu alisema, Mungu alisema hapo mwanzo, hakika utakufa, hakika utapotea. Lakini shetani akafanya negation, akasema la hasha, sio kweli. Na ndio maana mstari wa 6, mwanamke alipoona kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na mumewe akala. Sasa ukiangalia kisa baada ya hapo kutokea kujisobei Mungu, kilichotokea ni laana. Dhambi ni mazao ya laana, wakawa wamelaaniwa. Na baada ya laana kuingia unajisi bustani ya Edeni, kifo kiliwahusu wanadamu. Sasa kifo hiki ambacho kinatokea sasa hivi, ambacho nasikia leo Nelson Mandela hatuko naye, amelala. Nyerere hatuko naye, amelala. Leo Amina Chifupa hatuko naye, amelala. Leo Mangwea hayupo, amelala. Leo ukisema Mengi hayupo, amelala. Ukisema Ellen G. White hayupo, amelala. Sasa hicho kifo cha kwanza, hiyo ni break. Hiki kifo cha kwanza ni pumziko, ni sabato. Mchungaji anasema nisikize vizuri. Kifo hiki cha kwanza ni pumziko. It's just a rest. It's like Sabbath.
Ni kupumzika baada ya tabu yako umepumzika. Sasa Biblia iko wazi ya kwamba somo wa Thesalonike ile sura ya Thesalonike wa kwanza ile sura ya 4 aya ya 13, 15 mpaka 8, Paulo anawahakikishia watu mstajabie maneno haya kwamba Mungu atakuja na jeshi kubwa la malaika na parapanda watakuwa pamoja naye, watakuja na atakapokuja mara ya pili hatashuka katika dunia hii. Mwana wa Adamu akiwa pale mawinguni atawaagiza malaika zake kwenda pande zote za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini, na kisha watu wote ambao wamelala mavumbini, ambao walitenda mema, ambao walipokea neema ya Yesu Kristo, hao eti watafufuliwa kwanza, watafufuliwa kwanza. Naam, na watakaokutwa hai kufumba na kufumbua watabadilishwa, miili ivayo kufa ivikwe kutokufa, na kisha watamlaki Bwana mawinguni, na watasafiri kwa siku 7 kwenda mbinguni. Siku ya 7 ya Sabato watakapofika mbinguni, Biblia inasema ya kwamba kazi yao watawahukumu malaika, watapitia, wataangalia hukumu za Mungu zikifanyika, watapewa majawabu yote. Kama fulani hayupo ataambiwa sababu iliyofanya asiwepo, ataonyeshwa kumbukumbu ya maisha yake, dhambi alizozitenda. Nasema huyu, sema hakika hukumu zako ni za kweli, na watakatifu watahukumu hata malaika walioasi na kuanguka mbinguni. Na si hivyo tu, watatawala naye kwa milenia moja, miaka 1000, miaka ya amani. Hakuna mwanadamu tangia uumbaji aliwahi kuishi miaka 1000. Hakuna mwanadamu aliyewahi kuishi miaka 1000. Itakuwa ni muonjo wa kutawala na Mungu miaka 1000. Baada ya hapo, Yesu na Yerusalemu mpya watashuka tena duniani. Jiji la Yerusalemu likiwa linashuka, likiwa hapo hewani, Yesu atawafufua tena waovu, atawaamsha tena waovu, na shetani atatoka katika kifungo chake. Magogu na Magogu wengi sana. Shetani atawadanganya tena watu, amkeni tukaushambulie mji ule, na kumbe amechelewa. Ndipo Bwana atakapomwangamiza pumzi ya kinywa chake, ulimwengu utasafishwa, dhambi itasafishwa na kila kitu kitakomeshwa. Wapendwa, asubuhi hii ya leo, kifo hiki cha sasa watu wanakichukulia ni cha kawaida. This is not death. This is just rest. This is just a Sabbath. Ni kupumzika. Kifo cha pili ndicho kifo hasa alichoambiwa Hawa, hakika utakufa, utapotea milele pale ambapo dhambi itakaposafishwa. Mdhambi atakayekutwa ameshikilia dhambi ataangamizwa, hatakumbukwa, hatakuwepo milele. Naam, hii ndiyo mauti ya pili. Hii ndicho kifo kinachotisha na hakuna wa kuweza kuokoa katika hiki. Tunapomalizia asubuhi njema hii ya leo, kumbuka yupo mrembo ila ana meno matatu. Jino lake la kwanza ni tamaa, cha pili ni dhambi na cha mwisho ni mauti. Niombe nisome nawe fungu hili moja tunapohitimisha asubuhi njema hii ya leo, katika waraka wa pili wa Petro sura ile ya pili, waraka wa pili wa Petro sura ya pili aya ya 20 na 22, nikimalizia hapa asubuhi njema hii ya leo. Okay. Mzee Alvarus Mkula, hebu nisomee hapo mtumishi wa Mungu kama tuko pamoja. Petro, waraka wa Petro wa pili sura ya pili aya ya 20.
Aya ya 20. Aya ya 20 nasema, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Fungu la 21, maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha wakaiacha ile amri takatifu waliopewa. Fungu la 22, lakini Imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugaagaa matopeni.
Asante sana mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Nadhani nianzie sura ya mwisho. Umesoma vizuri kwamba kwa kuujua ukweli kwamba kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia, wale tuliokwisha kujua ukweli na tukampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kama tukinaswa tena katika tamaa, kama tukinaswa tena katika dhambi na tukashindwa na hali hiyo, sema hali yetu ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Ndio maana leo watu hawasikii maonyo, maana walikuwa katika uchafu wakasafishwa, wamekuwa wasikii maonyo. Kina baba na kina mama, kila wiki tunaingia kanisani, hatubadiliki. Hubiri, geuza, sema usemavyo, watu wako pale pale, kwa sababu hali yako ya mwisho inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Una hofu na wachungaji, una hofu na familia, una hofu na mkeo, una hofu na chochote, unakuwa kama umepigwa ganzi. Hali imebadilika. Kama ni kula zaka na sadaka, unakula bila wasiwasi. Kama ni unafanya yote bila hofu yoyote. Maana ingekuwa heri kwao kama wasingelijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa. Yaani Biblia inasema nini? Ni afadhali mpagani. Kwa hiyo waovu, ukiona watu wasiomjua Mungu wanafanya dhambi, wale wamebarikiwa. Neno heri, are blessed, wamebarikiwa wasiojua, ila watajulishwa. Sasa anayejua anapambana na asiyejua. Ni sawasawa na kisa cha mwenye akili timamu anamfukuza kichaa aliyechukua nguo zake, wote mtaonekana vichaa. Ni heri usingeyajua haya. Na mstari wa mwisho anasema, lakini imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe. Unajua mbwa, hakuna mtu anayependa kuitwa mbwa. Wewe mbwa, wewe nani mbwa, wewe mbwa, mi mbwa. Hakuna anayependa kuitwa mbwa kwa sababu tabia za mbwa, mbwa ana shida. Tatizo la mbwa ni nini? Tatizo la mbwa ni baya sana. Mbwa, hata Yesu alimwambia mwenye naye, chakula hiki sio cha mbwa. Akamwambia Bwana, hata watumwa, hata mbwa anakula makombo ya watumwa wake yanayoanguka chini. Yaani mbwa kazi yake ni kula makombo. Mbwa na nguruwe si viumbe wastaarabu. Sasa amekuwa kama methali ya mbwa. Kwa hiyo mtu anayetenda dhambi anafananisha na mbwa. This is bad. Mbwa, kwa sababu mbwa ndiye ana tabia ya kuyarudia matapiko yake mwenyewe. Anakula chakula alafu anavitapisha chini, anaenda anapiga hatua kama 10, baadaye akimwambia wewe mbwa wewe, unajua nini huko nakoenda hamna msosi, kwa hiyo geuza ukale kile ulichotapika pale. Anageuza mbwa, anakula yale matapishi yote na analamba ardhi pale alipotapisha, na analamba na mdomo wake, anaendelea. Ndiyo mwanadamu anayetenda dhambi ndivyo alivyo, lakini mwisho ni sawasawa na nguruwe. Nguruwe hata ukimuosha nguruwe atarudi kwenye matapiko yake, anakwambia Bwana, hii ndio saizi yangu.